Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mtu mzima HARMONIZE Konde Boy Mjeshi, baada ya HARMONIZE bwana kuwa ameposti picha akiwa yeye pamoja na KAJALA Masanja katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Kwa mara ya kwanza, hii ndio picha ya kwanza ambayo imeweza kupostiwa hawa watu akiwa katika mahusiano baada ya kuwa wamerudiana. Picha ambazo zilikuwa zinatumika mara nyingi zilikuwa ni zile za zamani, lakini kwa sasa hivi watu wengi walikuwa wanaomba picha na picha ndo hivyo zimeanza kutoka, video kama zote, picha kama zote, ni nyie tu wenyewe sasa kuweza kuamua lipi mfanye, lipi muache. Ndo hivyo, picha ya kwanza ndo hiyo, na comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akifunguka lake. Huyu hapa anasema HARMONIZE baada ya kuposti hiyo picha akaja akaweka emoji ya love kopa. Bas, huyu akaja akasema kwamba hatimaye kakaangu ana amani sasa. Anasema umepigania sana ubalako mzee baba. Umepigania sana ubalako mzee baba. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi shabiki yao 100%. Kwa sababu kwamba sana tu hata mimi naipenda sana ili ubalao. Kwa sababu kwamba Baba Zuu mbona umeedit sana tumbo mpaka imezidi, mpaka imevimbisha, mpaka umevimbisha dole gumba la Mama Paula na mchora makeup kazidisha foundation na concealer kwenye mistari ya tumbo, sex pack limekoleza sana. Anasema kwamba angetumia right kidogo da. Okay, hawa ni watu wa kuedit. Kwa sababu kwamba kuna kufuatilia na kuona hiyo editing inaonekana bila kufuatilia yani, na picha imewekwa tena bila ku turn off comment ili komentiwe. So sidhani kama kuna comment, sidhani kama kucomment nilichokiona kwenye picha mradi hakina tusi ni shida. Anasema tena nimecomment kwenye comment ya rafiki yangu. Anasema kuepuka wenye jaziba kama nyie kule kwenye kucomment direct, ila mmejazibika hadi huku kwenye comment ya maficho. Jamani kweli nyie ni wafuatiliaji. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Agodai Mabebe upo wapi? Eti Agodai Mabebe uko wapi? Kwa sababu kwamba yani wapo uchi kabisa jamani du. Kwa sababu kwamba mbona Agodai Mabebe jamani, nimecheka jamani, nikakumbuka shidowa nobody. Huyu akasema kwamba I say tutafuteni hera I say, brother na faidi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na umri ndo basi tena hatuwezi pata, labda tuwe waganga tu. Kwamba umri umeshaenda wa kutafuta pesa, so inabidi labda tuwe waganga tu ili kuzipata. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mimi nawapenda sana hii kapo, kwa sababu kwamba haya sasa jamani, waliokuwa wanasema hawezi kurudiana ndo hao, kwa sababu kwamba HARMONIZE anatoboa pua. Sasa nasubiri ni sasa mimi nasubiri nini? Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba really appreciate you are struggling brother. I really appreciate you are struggling brother. Kwa sababu kwamba kama kengeza hivi KAJALA Masanja na kukubali sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumekucha na makucha yake, kwa sababu kwamba ila mwanangu nilikuwa sijui kumbe wa Makonde mna sifa hivi kama Wahaya. Huyu akaja akasema kwamba hatari kweli kweli kaka, hongera sana mwanangu Konde Boy. Kwa sababu kwamba nasemaje, Mungu aongoze vipenzi vyangu. Mungu akasema kwamba igeni mfano kwa hali ya jamani kwa kuwaombea. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mko uchi sio? Mko uchi sio? Kwamba wafanyeje sasa? Wanatuhalalishia kwamba wanafanyaga mapenzi. Kwa sababu kwamba my couple jamani, sasa kwamba inspiration. Mwingine akaja akasema picha kuombea mkopo bila masharti. Kwamba bwana hiyo picha inawezekana hawa watu wakawa wameposti kwa sababu ya kuwathibitishia watu kwamba bwana sisi tunafanyaga, au sio? Wasije tu akasema bwana nyewe mmekutana kitaa mmeamua kupiga picha ili mje mposti Instagram. Kwa hiyo hii hapo maana yake inathibitisha kabisa kwamba bwana hawa si tu marafiki wa karibu, lakini bali waga wanalala kitanda kimoja na kufanya yaliyo yao, au sio? Haya bwana. Mwingine akaja akasema nyie mmelala, kwa sababu kwamba nani kapiga hiyo picha jamani? Huyu akaja akasema kwamba huyu atakuwa akapiga dada Zuena, Chifu Zuena. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni mwingine akaja akasemaje huyu? Akaja akasema pambe sana ise, kwa sababu kwamba mtoto wetu Paula tumpeleke nje akasome jamani, ili tuwe huru zaidi. Mwingine anasema kwamba take me back is done.
Hakuna msamaha usiosameheka, basi tu huwa hatuna vibunda. Kwamba bwana hakuna msamaha usiosameheka, ni basi tu wanaume waga tunaga vibunda. Kwa sasa kwamba na wenye tuna scratchia. Mwingine akaja akasema kwamba tunasoma comment, tuandike wapi? Kwa sasa kwamba umeanza mdogo wangu, ukija kuzimiwa simu unaanza kualika watu wakupigie debe. Mwingine akaja akasema dawa yao tumejua ni Range Rover tu. Kwa sasa kwamba tufanyeje sisi, tunafanyaje sisi wenye mashamba kaka? Sasa kwamba sisi bro tuendelee kutafuta pesa tu. Kwa sababu warembo siku hizi hawaombeki msamaha bila marenji. Kwa sababu kwamba mapenzi hayaingiliwi, leo nimeamini kupitia nyie. Kwa sababu kwamba Makonde kapambana mpaka ngome imerudi, take me back. Kwa sababu kwamba kuona mpiga picha kaona jamani. Akaja akasema kaona ndio. Kwa sababu kwamba tembelea veji yetu nzuri, okay. Kwa sababu kwamba uchi dauchi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba watu wamependezana bwana. Kwa sababu kwamba hapo mlikuwa uchi wa mnyama kabisa, sio? Huyu akaja akasema uchi wa binadamu tu. Kwa sababu kwamba love is beautiful thing. Mwingine akaja akasema nimecheka nilivyoona comment yako du. Huyu mwingine akaja akasema akasemaje, bwana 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 bwana. Kwa sababu kwamba na shemeji kavua shati du, mambo ni mazito haya. Kwa sababu kwamba kumbe kulia kusaidiana. Mwingine kwamba anasema kumbe kulia ilikusaidia. Kwa sababu kwamba umaskini ni mbaya sana. Umaskini ni mbaya sana. Watu wengi wanadhani Kajala Masanja karudi kwa HARMONIZE sababu ya umaskini. Kwa sababu kwamba ipo siku tutaona mpaka chini. Kwa sababu kwamba tena wewe sana unanongwa. Kwa sababu kwamba teacher mwenyewe noma sana. Kwa sababu kwamba pesa na nguvu nyie. Kwa sababu kwamba naogopa hata kuingia kulala nao. Anaogopa hata kuingia kulala nao. Kwa sababu kwamba tutafute hela jamani. Kila kitu kinawezekana. Kwa sababu kwamba teacher thing. Kwa sababu kwamba ujumbe umeupata, lakini kwa sababu kwamba mbona kama hawajavaa jamani. Kwa sababu kwamba sawa mnapendana, ila ndo mpige picha utafikiri mko kwenye bustani ya Edeni. Sijapenda. Okay, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.